Kutoka kaunti ya Kajiado tuelekee kaunti jirani ya Machakos ambapo serikali ya kaunti hiyo imezindua mpango wa kusambaza mbegu kwa wakazi wa msimu wakati wa msimu huu wa mvua ya vuli unapoanza. Akizindua mpango huo huko Matuu, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amesema wanalenga jamii za mapato ya chini kwa nia ya kuimarisha utoshelevu wa chakula ili kuacha kutegemea chakula cha misaada. Mbegu za mahindi, maharagwe, nyasi za mifugo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 61 zilisambazwa.
Tunataka kushukuru Gavana Wavinya ni kwa sababu ya hii project. Tunamshukuru ni kwa sababu ya kutupatia mbegu. Tunamshukuru ni kwa sababu ametuempower sisi kama wamama tuweze kusimamia boma zetu. Ni kwa sababu tukipewa mbegu, nikipewa mahindi kama example, kama mimi nitapanda na sitakuwa na shida ya kupatia watoto wangu. Pia nikipewa nyasi nitaweza kupanda, ni kwa sababu ya kulisha mifugo wangu.
The seeds that we have launched today are going to be distributed in the 40 wards across the county. As you can see, and she said, all the lorries are here. They are all going to go to the counties. The seeds are being taken to the various chiefs' offices. And we have the ward distribution committee, where the ward administrator, the assistant chief, and the agriculture officers are going to take charge and make sure that the registered farmers and the registered people at that level and the sub-locations can get their seeds to plant.
We have 86 drop-off points where the seeds will be delivered for the issuance of the identified beneficiaries. The program targets less fortunate members of the farming communities across the 40 wards.